Hakuna serikali itakayowaleteeni pesa mfukoni, bali itatoa fursa kama hizi ili muweze kufanya kazi na kujipatia fedha. Ndugu zangu, ninamalizia hotuba yangu. Nimeeleza kuna bloko 47 za uwindaji. Sijasema zifutwe, kwa sababu saa nyingine unaweza ukasema hivyo kesho zikaanza kufutwa. Sijasema zifutwe, na bahati nzuri ziko the lower part ya Selous, muendelee nazo huko, lakini eneo lile la upper side ya Selous ni lazima mulibadilishe liwe national park na iitwe Nyerere National Park, ili hawa wawekezaji wa uwindaji nao waendelee kufanya shughuli kwenye eneo lao. La pili, nimeelekeza kwamba bwawa hili litakalo kamilika, kwa sababu litakuwa bwawa kubwa kuliko mabwawa mengi yaliyoko Afrika na Afrika Mashariki na ya Kati, na kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyu baba sijui alijuaje kwamba tutalihitaji hili. Nitaomba lile bwawa, kama mnanikubalia hata ninyi hapa, nalo liitwe bwawa la Nyerere, ili vizazi vinavyokuja baadaye vikaendelee kukumbuka mawazo mazuri ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliyoyafanya hapa. Lakini hifadhi ya Ruaha ambayo ndiyo kubwa, yenyewe sio game reserve, yenyewe ni national park, ina ukubwa wa kilomita za mraba 20,226. Inayofuata ni Serengeti iliyoanzishwa kwenye miaka ya 60, nafikiri 59 au 60 hivi. Yenyewe ina ukubwa wa kilomita za mraba 14,162. Ya tatu ni Burigi ambayo ina kilomita za mraba 4,702. Hii Selous ni kilomita 50 za mraba 50,000. Maana yake ukilinganisha na nchi ya Switzerland ina ukubwa wa kilomita za mraba 41,290. Kwa hiyo Switzerland nzima inamezewa humu. Ukiweka nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 41,198. Kwa hiyo ni nchi ya Uholanzi nzima bado haijalijaza hili limbuga hili la Selous. Ukichukua inalingana lingana nchi ya Togo, lakini pia unaweza ukachukua nchi ya Rwanda na Burundi. Rwanda ina kilomita za mraba 26,798 hivi na Burundi 27,830. Unazijumlisha zote ndio zinaendana endana approximation na hii Selous Game Reserve. Mnaweza mkaona tuna eneo kubwa kiasi gani. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie na nataka niwape hii siri. Kwenye Selous Game Reserve hii kuna hunting block 47 zimeshachukuliwa. Hunting block, yani maeneo ya kuwindia 47. Watu wanakuja, wanaingia porini, wanaua simba, wanaua mnyama yoyote, wanaondoka. Na bei ya hunting block ya chini zaidi ni dola 5,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ni kama milioni 10, bilioni 10. Dola 5,000 kwa mwezi ni shilingi ngapi? Kama milioni 10 na kitu, si ndio? Unalipa hizo halafu unapewa block la kwenda kuwinda. Kwa hiyo hata ukiwinda nyati 10 tu ukala nyama zake, milioni 10 zimeshapatikana. Kwa hiyo kwa ujumla nataka niwaeleze hii game reserve haitupi faida sana. Ninamshukuru Mheshimiwa Waziri na Wizara, waliamua hizi hunting block kuwa zinaingia kwenye tenda ya competition, kwenye mnada.
Alipofanya hivyo, angalau mwaka huu mapato yameongezeka kidogo. Siku za nyuma tulikuwa tukipata almost zero. Tanzania oye! Game Reserve oye! Sasa kutokana na hii hali, na nashukuru waziri yuko hapa, nataka hii game reserve ya Selous ikatwe, tuibadilishe iwe national park, ili watalii wawe wanakuja kutalii hapa, wanaingia humo, badala ya watu kuja kuwinda wanyama wetu. Na kwenye hunting block, ndugu zangu, duniani nchi zingine zenye wanyama kama sisi hawafanyi hayo sana. Watu wanaanzisha lanchi zao ndio ukawinde, sio unachukua eneo la serikali linakuwa ni la kuwinda. Nchi zingine hili linatakiwa liwe national park, na ikiwa national park hakuna hunting block. Kwa hiyo watu watakuwa wanakuja huku, wanakuja kutalii, wanaenda Songea, wanaenda Morogoro, wanaenda Pwani. Wananchi wa hapa mnafanya biashara. Kwa hiyo waziri, hiyo ndiyo message, hiyo ndiyo message ya leo, kwamba kakaeni wizarani, hizi 50,000 mzigawe, zile hunting block muachie kule chini, na kwa mujibu wa sheria huruhusiwi kumuua mnyama akiwa mita 500 karibu na maji. Mkazingatie hayo, ikiwezekana mkaongeze na mita nyingine zaidi. Mulikate eneo hili, muligawanye eneo kubwa liwe national park. Hili limezungumzwa sana, limecheleweshwa tangia Selous Game Reserve iwepo. Hili halikubaliki kwa sababu ya interest ya watu wenye mahunting block, na ndio maana hawakutaka hata kujenga hili bwawa. Inapigiwa kelele, watu wanakuja wanawinda tu, serikali haipati chochote. Mahoteli huko chini yapo, lakini mkitaka nini mnaambiwa mnaharibu mazingira. Sisi wa Tanzania ni lazima tubadilike, na kwa sababu juzi juzi tumerudishwa dhahabu kutoka Kenya, nimezipiga hesabu hesabu vizuri, zilirudishwa hela zaidi ya milioni 500 na kitu. Zile dhahabu inawezekana nazo zinachukua zaidi ya bilioni 4 au bilioni ngapi, tukizijumulisha ni karibu bilioni 5. Zianze kutengeneza barabara ya lami hii kuanzia pale panaitwaje pale Figo, Fuga, kuanzia Fuga ambapo ni kilomita 60 kutoka hapa kwenda Fuga. Watu watakuwa wanatoka Dar es Salaam na treni wanateremka Fuga. Wakishafika Fuga wataikuta barabara ya lami, wanakuja kufanya utalii hapa. Kwa hiyo Chief Executive wa TANROADS, anza kupanga miandalizo ya kuanza kulitengeneza hilo barabara kwa lami. Ninajua wengine mtaniuliza mbona hukujenga kwa huku wala hukujenga huko. Ni lazima uangalie gharama. Kutoka hapa kwenda Rufiji kule kwenye barabara ya lami ni kilomita 198. Na kutoka hapa ukizungukia mpaka Ubenazori kule Zema Ubenazonozi, majina ya Wazaramu ya ajabu ajabu kweli, kuna kilomita 330, bado hujaongeza za kuteremka huko. Kwa hiyo angalau tujaribu hii shortcut hapa ya kilomita 60 mpaka Fuga, tuanze kutengeneza polepole, na fedha zitakazoanza kutengeneza ni zile zilizorudishwa na rafiki yangu Mheshimiwa Kenyatta ili zikalete impact kwa ajili ya maendeleo.
Ninafahamu leo inawezekana watu wasielewe, lakini tutakapoifungua hii mbuga ikawa National Park, na kwa sababu ni mawazo ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, tukaiita hili bwawa bwawa la Nyerere, na National Park tukaiita Nyerere National Park, na barabara ikaja hapa. Eneo hili kwenye utalii litakuwa sana. Wananchi wa Morogoro na Pwani mtafanya biashara, mtajenga maeneo ya hoteli, ili hata wazawa waruhusiwe kujenga hoteli katika nchi yao. Rufiji oye! Rufiji oye! Nina uhakika wahusika mmenielewa. Ndugu zangu, pamoja na kuanza utekelezaji wa mradi huu mkubwa, serikali yetu kupitia Wizara ya Nishati na TANESCO imeendelea kutekeleza mbio, lakini watu wanalala kutoka nje huku, wala hawalali wa huku. Inawezekana wananchi wa hapa wakisogea kule wataambiwa hawa ni majangili, wanataka kuua wanyama, hawawezi wakasogea kule. Sifahamu kama Mheshimiwa Kigwangalla umeshawahi kulala kule. Hujawahi kulala? Wewe naibu waziri wala hujawahi kufika. Ndio mjue kwamba kuna hoteli kubwa kuliko hoteli za Dar es Salaam. Ina majumba mangapi? Nyumba ngapi? Kuna nyumba 13 kule. Ukilala unawaangalia viboko, utawaangalia mamba wanavyotambaa pale kwenye mto. Hela zinaingia na hela zinalipwa kwa dola, kwa mabilioni. Sina uhakika kama serikali inapata pesa. Ndio hapo Watanzania mtambue kwamba tutalaliwa, tutaendelea kulaliwa mpaka tutapasuka, tutakuwa kama vono. Wakati wa kuchangamka ni sasa. Ukikubali kulaliwa kila siku utaumia. Na watu wanalipa kule, wanakuja na ndege wanapaki mle, wanakuja wanapumzika, wakishamaliza wanaondoka na ndege wanaenda Ulaya. Sina uhakika Waziri wa Maliasili na Utalii kama mnajua hizo fedha huwa mnakusanya percentage ngapi. Sina uhakika. Nataka niwaeleze ndugu zangu ukweli. Sina uhakika kama vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vinafahamu ni mali ngapi huwa zinasafirishwa kutoka hapa. Hiyo ndiyo Tanzania. Ukiona au ukaenda kwenye eneo fulani ukakuta nyuki wa pale ni wakali sana, wanakuvamia kutaka kukuuma, ujue kuna asali. Watanzania wote wanafahamu, ukienda mahali palipo jirani ukakuta nyuki hawakuhangaishi, ujue asali haipo. Lakini ukiona nyuki ni wakali, anza kutafuta mbinu ya kutafuta asali. Sasa eneo hili ndugu yangu ni asali kwa Watanzania, ni asali kwa Watanzania. Kama ilivyoelezwa na viongozi wenzangu waliotangulia kuzungumza, mradi huu utazalisha megawatts 2115. Kiasi hiki cha umeme ni kikubwa kuliko umeme wote ambao unazalishwa nchini tangu tumepata uhuru mwaka 1961. Kwa sasa nchi yetu ina megawatts 1601. Ukijumlisha na Kinyerezi, umeme wote unaozalishwa Tanzania nzima ni megawatts 1601. Hivyo basi ni wazi kuwa mradi huu utakapokamilika na kuongeza megawatts 2115 tutakuwa na umeme wa kutosha.
Na ndiyo maana ninasema mradi huu ukikamilika, bei ya umeme lazima ishuke chini kwa wananchi. Hivyo ni wazi kuwa mradi huu utakapokamilika unatarajiwa kuleta manufaa mengi, sio tu kwenye sekta ya nishati, lakini pia sekta nyingine za uchumi na uzalishaji. Napenda kwa haraka nitaje tu baadhi ya manufaa. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Tanzania, mradi huu utatufanya tuwe na umeme wa kutosha na wa uhakika kwa kipindi cha muda mrefu. Tathmini ya awali inaonyesha kuwa umeme utakaozalishwa kwa zaidi utakaa kwa zaidi ya miaka 60. Aidha, gharama za utekelezaji investment cost na uzalishaji generation cost za mradi huu ziko chini ukilinganisha na vyanzo vingine